Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu kina baba kina mama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Wengi wetu tunafahamu ya kwamba tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wetu huu wa 2026 tunalo tukio kubwa la dua inayokwenda kwa anwani ya Duaul Ahlam, dua ya khawasi ya ndoto. Na kama ambavyo tumekuwa tukieleza, silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu hakuna kama dua. Hakuna silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kama dua. Na mara zote nimekuwa nikikariri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min, yusibu wala yukhti'u. Silaha hii shabaha yake inalenga na haikosei. Dua ina uwezo wa kumnufaisha mtu kwa kumuondolea balaa ambalo tayari limemshukia, lakini dua ina uwezo wa kumnufaisha mtu kwa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Sasa tunaposema tunaelekea kwenye dua kubwa, dua ya khawasi ya ndoto, tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto ili kuyafikia mafanikio. Wapo ambao wana shida ya kuyafikia mafanikio ya kiafya, lakini wapo ambao wana shida ya kuyafikia mafanikio ya kiuchumi. Kuna wengine wana shida kufikia mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kimahusiano, ndoa na kadhalika. Kila mmoja hapa ana ndoto zake na anatamani apate mafanikio kupitia ndoto zake. Hilo ndilo tunalokwenda kulifanya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Ulimwengu wa ndoto si jambo la kupuuzwa.
Kama ingekuwa ulimwengu wa ndoto ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angepuuza. Na ndio maana siku za nyuma nilikuelezeni anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzigawanya ndoto katika mafungu matatu. Naomba huyo mtoto mtoe nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema farru'ya bushra min Allah ta'ala. Mwanadamu anaweza kulala akaota. Mtoto anayefanya fujo ni yule pale aliyekaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema farru'ya bushra min Allah ta'ala. Mwanadamu anaweza kulala akaota ndoto, na ndoto atakayoiota ikawa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma anaonyeshwa jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea jambo hilo, na wakati mwingine anaweza akaota kuonyeshwa jambo baya ili afanye harakati ya kuliepuka jambo hilo baya. Hili ni fungu la kwanza la ndoto ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea. Lakini kundi la pili la ndoto, Mtume akasema farru'ya minashaitani. Mtu anaweza kulala akaota, lakini ikawa kile alichoota ndoto yake inatokana na shetani. Na mara nyingi shetani huwa anawaotesha watu ndoto mbaya kwa ajili ya kuwatia hofu na wasiwasi. Na mara zote mwanadamu anapoingiwa na hofu, mwanadamu anapoingiwa na wasiwasi, shetani ndio anapata uwezo wa kupitisha yake. Kama ambavyo mchawi anapata urahisi sana wa kumchezea mtu mwenye wasiwasi mwingi na mwenye hofu nyingi. Wakati mwingine unapokuwa jasiri, hata kama hukutumia dawa, mchawi huwa anaogopa kukuchezea. Lakini ukishakuwa muoga na ukawa na wasiwasi mwingi, mchawi ndipo anapopata fursa ya kukuchezea wewe. Kwa hiyo mara nyingi shetani huwa anawaotesha binadamu ndoto zinazotisha, ndoto zinazoingiza hofu kwenye nyoyo zao na wasiwasi mwingi, ili apate fursa ya kuwachezea. Kwa hiyo hilo ni fungu la pili la ndoto. Lakini fungu la tatu la ndoto, Mtume akasema farru'ya shakhsun yuhaddithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi. Mtu anaweza akalifikiria jambo mchana kutwa, linamshughulisha yeye, analifikiria tu. Huyo akienda kulala lazima ataota kile alichokifikiria mchana kutwa. Sasa kundi hili la tatu la ndoto, ndoto hii huwa haiwekwi kwenye mizani wala haina tafsiri ndoto kama hii, kwa sababu wewe umeota kile ulichokifikiria mchana kutwa. Sasa wafasiri wa ndoto baada ya kuipitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatamka maneno wakasema, lau ndoto ingekuwa ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, lam yakun lihadha taqsimu maana, kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Mtume alipozigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu, alijua kwamba ulimwengu wa ndoto upo na ulimwengu wa ndoto haifai kuupuuza, na yoyote mwenye kupuuza ulimwengu wa ndoto huenda akafikwa na madhila makubwa. Sasa wanawachuoni waliobobea katika masala ya kutafsiri ndoto ndio wakasema, lau kana ru'ya huzwa, Kama ndoto ingekuwa ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, lam yakun lihadha taqsimu maana, kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuleta mgawanyo huu. Kwa hiyo kupitia dua tunayokwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026, tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuyafikie mafanikio yetu kupitia ulimwengu wa ndoto. Na kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunapozungumza ulimwengu wa ndoto tunakuwa tumewagawa binadamu katika makundi manne. Tukiugusia tu ulimwengu wa ndoto, binadamu wamegawanywa kwenda katika makundi manne. Kundi la kwanza, wapo wanaoota lakini ikifika asubuhi wanasahau vile walivyoviota usiku. Hili kundi la kwanza. Wapo wanaoota vizuri kabisa, lakini kile kitendo cha kuamka asubuhi atajitahidi kuituni akili yake na kumbukumbu yake kutaka kukumbuka nini alichoota usiku, lakini hakumbuki. Sasa huyu si kwamba anasahau yeye kama yeye, bali anasahaulishwa. Na vinavyoweza kumsahaulisha mtu ni vitu vitatu. Yawezekana huyo kafanyiwa sihiri, uchawi unamsahaulisha ndoto. Na mara nyingi mchawi anapokuroga huwa anakusahaulisha wewe ndoto, kwa sababu anajua unaweza ukalala ukamuota. Sasa ikifika asubuhi bado unayo kumbukumbu, utakumbuka kwamba ndoto hii niliota hivi na hivi. Ukienda kwa shekhe anakutafsiria kwamba fulani ulomuota ndio adui yako na kafanya 1 2 3. Sasa mara nyingi wachawi huwa hawapendi kuonwa kwenye ndoto. Kwa hiyo ukishaota yeye anakusahaulisha ile ndoto. Utajitahidi kutaka kukumbuka, wakati wa asubuhi hukumbuki, umesahaulishwa. Lakini kinachoweza kusahaulisha ndoto kingine ni mashaitani wa kijini, ili wakikuchezea usiwe na kumbukumbu na wao. Lakini vile vile husda na vijicho vikikusibu wewe vinaweza vikasahaulisha ndoto zako. Sasa kwa mtu anayeota ikifika asubuhi anasahau, jambo hilo si kheri kwake. Kinachoweza kurejesha kumbukumbu ya ndoto ni dua, na ndiyo maana tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 tunakwenda kufanya dua ya khawasi ya ndoto. Kwa wale wanaoota ikifika asubuhi wanasahau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarejeshee kumbukumbu zao. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Tunapougusia ulimwengu wa ndoto, wapo watu wana madhila hayo. Lakini kundi la pili la watu katika ulimwengu wa ndoto, wapo wasioota kabisa. Yaani hata ukimuuliza hii leo mwisho wa wewe kuota ilikuwa ni lini, hakumbuki. Kadhia ya kuota kisha sahau kabisa. Sasa huyu ndoto zake zimefungwa. Wachawi wana uwezo wa kufunga ndoto, na kama si wachawi basi ni mashaitani wa kijini wamefunga ndoto zake, au amesibiwa na hasadi na vijicho vimesababisha kufungika kwa ndoto zake. Kinachoweza kufungua ndoto ni hii dua ya khawasi ya ndoto tunayokwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Na wewe ukishakuwa umefungwa ndoto zako, mchawi anafanya anavyotaka, kwa sababu huwezi kumuona. Shaitani wa kijini atatasarrafu katika mwili wako namna anavyotaka, kwa sababu huwezi kugundua kwamba mimi na miguso ya kishaitani nikajishughulikie. Na hata mtu ambaye ana hasadi aweza akawa unaishi naye, yawezekana ni mtu wa karibu yako, huwezi kujua kwamba amekuhusudu, kwa sababu hasadi pamoja na vijicho yawezekana vimefunga ndoto zako. Njia pekee ni kuhudhuria katika dua hii. Sasa dua hii ina maandalizi yake.
Na wengi wameshaanza kufanya maandalizi, na wale ambao hawajafanya maandalizi tunawashajaisha wafanye maandalizi. Lakini kundi la tatu katika ulimwengu wa ndoto, kundi la tatu la watu katika ulimwengu wa ndoto, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na wakienda kwa mashehe kuhadithia ndoto zao, mashehe wanawapa tafsiri kwamba ndoto hii inabashiri mambo mazuri. Shekhe anaweza akamwambia ndoto yako hii inabashiri mafanikio katika afya. Anaweza akamwambia inabashiri mafanikio katika mali, au mafanikio katika biashara, au katika mahusiano, au kwenye kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Anamwambia ndoto yako hii ni nzuri, utafanikiwa. Lakini huyo aliopewa tafsiri hii anakaa kuyasubiri mafanikio hayo. Utapita mwezi, miezi, mwaka, miaka, ndio kwanza anazidi kudrop siku hadi siku, mpaka anajikuta amekuwa ni asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini, mpaka wengine hufikia hadi ya kudhani kwamba wale mashehe waliowapa tafsiri ya ndoto wamewadanganya, ndoto haikuwa ikibashiri kheri, kumbe mashehe waliwaambia ukweli. Lakini sasa kwa nini hakuyafikia hayo mafanikio? Kwa kuwa katikati yake yeye na hayo mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto kulikuwa kumekaa kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi vinavyomzuia yeye kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Na kama si vipingamizi vya kichawi, yawezekana ikawa ni awaridhu shaitania, vipingamizi vya kishetani pia na vyenyewe vinaweza kumzuia kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto. Na kama si vipingamizi vya kishaitani, hasadi na macho ya watu, yani yale macho yenye husuda yale yanaweza kukutazama wewe mwenye neema, ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe kuifikia hiyo neema. Sasa kuna haja ya kuviondosha vipingamizi hivi, na hakuna kinachoweza kuondosha vipingamizi hivi isipokuwa ni dua, kwa sababu dua ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kuliondosha lile balaa ambalo limemshukia. Dua ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ndiyo maana tarehe 1 ya mwezi wa pili tumeiandaa dua hii kwa ajili ya kukusaidieni. Mimi ninaamini yoyote atakayefanya maandalizi na akashiriki vizuri siku hiyo, anakwenda kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la mashakili ambalo limeukumba ulimwengu wake wa ndoto, na anakwenda kujipatia mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa hiyo wale wanaota mambo mazuri hawayafikii yale mazuri, kuna vipingamizi vinavyowazuia. Lakini kundi la nne katika ulimwengu wa ndoto, wapo wanaoota ndoto mbaya ambazo zinaitwa al-ahlamul mufzi'a, ndoto zenye kuleta fadhaa, ndoto zenye kutisha, ndoto zenye kutia wasiwasi, ndoto zenye kuleta hofu, kiasi kwamba mtu akiamka usingizini baada ya hiyo ndoto, mapigo ya moyo yanakwenda spidi, yanakwenda kasi, make ndoto imemtisha. Zipo ndoto kama hizi. Na asubuhi anapokwenda kwa shekhe akamwambia shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto kadha wa kadha wa kadha. Yule shekhe anamwambia hivi, ndoto hiyo inabashiri utafikwa na dhiki wewe. Ndoto hii inabashiri utafikwa na maradhi wewe. Ndoto hii inabashiri utafilisika. Ndoto hii inabashiri utapata kesi. Ndoto hii inabashiri utafungwa. Ndoto hii inabashiri utapata ajali. Na kweli yanamfika yale aliyopewa tafsiri. Sasa wapo wanaoota ndoto kama hizi, lakini hawajui namna ya kuziepuka hizo ndoto. Wenye watoto hao tutaelewana vibaya, wenye watoto hao tutaelewana vibaya. Yaani ni bora utoke ukakae na mtoto wako nje kuliko kuletewa fujo. Sasa wapo ambao wanaota ndoto kama hizi. Wapo wanaota ndoto kama hizi.
Lakini hawajui namna gani wanaweza kuziepuka hizi ndoto. Hakuna kinachoweza kukusaidia wewe kuyaepuka madhila haya isipokuwa ni dua tu. Na ndiyo maana tumekuandalia dua ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Ndio inayokwenda kukusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dua hizi zina maandalizi na tumeanza kuyafanya hayo maandalizi. Hii tunakwenda wiki ya tatu. Lazima upatiwe waraka ambao waraka huu utaukunja vizuri, unaweza ukauzungushia nailoni na ukauweka kwenye mto wako wa kulalia. Huu waraka ni dua. Kuna baadhi ya watu wanauliza, je, dua hiyo alifundisha Mtume watu walalie? Ni uchache wa ilmu. Kifunua katika kitabu kinachoitwa Tafsirul Ahlam kilichotungwa na Muhammad ibn Sirin, ameelekeza dua kama hizi, lakini wengi ni kwa sababu ya uchache wa elimu, na ndio maana anauliza kwamba Mtume kafundisha hayo. Halafu majibu yetu kwao, hii elimu ya tiba sio mpaka aeleze Mtume. Yapo kweli ambayo Mtume kayafundisha na yapo ambayo Mtume hajayafundisha. Elimu ya tiba msingi wake ni utafiti na majaribio. Ni vitu viwili tu. Kwanza unafanya utafiti. Ukishafanya utafiti kwamba ukagundua hii ni tiba, sasa ifanyie majaribio. Utakapoifanyia majaribio ikimsaidia mtu, hiyo ni tiba ya kweli. Na ndio maana tunasema kitu hiki ni mujarrab. Maana ya mujarrab, yamefanyika majaribio. Unachotakiwa kukichunga wewe kwenye hilo, hakuna uharamu katika hilo, hakuna ushirikina. Ndio unatakiwa ulitazame wewe. Kama hakuna uharamu, hakuna ushirikina, fanya hiyo, ni tiba ya halali. Sasa huu waraka tunaougawa huu umeandikwa dua huu. Kwani dua ni haramu? Dua ni ushirikina? Sio haramu na wala sio ushirikina. Tumejuaje kwamba hii inasaidia? Tumefanya utafiti, tukafanya majaribio. Sasa waraka huu, dua ya kwanza iliyoandikwa ni pale wewe utakapomfuata shekhe ukamwambia, shekhe, mimi nimekuja na ndoto yangu nimeota. Shekhe kabla ya kukupa fursa ya kuhadithia ndoto, anatakiwa akuombee dua, akuambie khairan tutalaka au sharran tutawaka. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri. Kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Shekhe anatakiwa akuombee hiyo dua kabla, akuombee hii dua kabla ya kuhadithia ndoto yako. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin kayaelekeza haya. Akishakuombea dua hii ndio anakuruhusu sasa unahadithia ndoto yako. Ukimaliza kumuhadithia anakupa tafsiri. Akishakupa tafsiri, kabla hujaachana naye, kabla hujaondoka kwake, atakiwa akuombee tena dua. Na hii dua inafunguliwa na tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anaifungua dua kwa kutamka maneno haya aliyoyatamka Nabii Yunus alipokuwa amemezwa na samaki, ikawa ni sababu ya yule Nabii Yunus kutemwa ufukweni, Mungu akamuokoa. Kwa hiyo dua inafunguliwa na tasbihi Yunus, kisha baadaye ndio yanakuja maneno haya, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abna'u abdika, na ni watoto wa mja wako, wa abna'u amatika, na ni watoto wa mjakazi wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Yani umetajwa utosi ikiwa kwa niaba ya mwili mzima. Utosi wetu uko kwenye milki yako.
Madhin fina hukmuka, hukumu imepita kwetu sisi hukumu yako. Adlun fina qada'uka, yale uliyoyahukumilia kwetu sisi ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mola wetu, bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ulilojiita wewe mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha kwenye kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibi. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, ifanye hii Qur'ani iwe ni kilainisho cha nyoyo zetu, wa nura absarina, na iwe ni nuru ya macho yetu, wa jalaa ahzanina, na iwe ni yenye kutuondoshea huzuni tulizonazo, wa humumina wa ghumumina, na dhiki zetu na shida zetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Sasa dua hizi ndizo zimeandikwa kwenye waraka huu ambao tumekugawia wewe na tunaendelea kuugawa. Unaukunja vizuri, unaulalia kwenye mto kila siku kwa ajili ya kufungua ndoto zilizofungwa na kurejesha kumbukumbu kwa wale wanaoota na kusahau, na kuondosha vipingamizi vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio, na kuondosha mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Huu waraka unaanza kuulalia, na wengi tu wameanza kuona mafanikio hivi ninavyosema, na wanatupigia simu, na wengine wanakuja live mubashara, wanahadithia na sisi tunawashauri. Sasa tarehe 1 mwezi wa pili huu waraka utakuja nao hapa, usiuache, njoo nao. Cha kwanza unachotakiwa kujiandaa nacho ni hicho. Lakini cha pili, tumeanza kila siku ya Ijumaa na kila siku ya Jumamosi na kila siku ya Jumapili kabla ya tarehe 1 kutoa kombe la kufungua ndoto, la kurejesha kumbukumbu ya ndoto, kombe la kuondosha vipingamizi ili uyafikie mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, kombe la kuondosha mabalaa ya ndoto ulizoziona. Hili kombe kila utakapolipokea Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, likoge mara moja wakati ule wa kulala. Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Allah yanatumika kwenye tiba. Na ndio maana Allah akasema ndani ya Qur'ani, lau anzalna hadha alquran, lau tungeiteremsha Qur'ani hii ala jabalin, kwenye mlima, la raaitahu khashi'an, ungeuona ule mlima unanyenyekea, mutasaddian min khashyatillah, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Ibn Qayyim al-Jawziyya alipoisoma aya hii akasema haiwezekani matatizo alionayo mwanadamu yashindwe kuondoka kupitia Qur'an. Kama Qur'ani inaweza ikaupasua pasua mlima, kama Qur'ani inaweza ikaufanya mlima ukanyenyekea, sasa vipi matatizo alionayo mwanadamu yasiondoke kupitia Qur'an? Akasema ni jambo lisilowezekana. Lazima matatizo alionayo mwanadamu yakipambanishwa na Qur'ani yataondoka. Sasa hili kombe ni Qur'ani, nenda kaoge. Kwa idhini yake Allah litafungua ndoto zako, litarejesha kumbukumbu ya ndoto, litaondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani, hasadi na vijicho vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, na linakwenda kukuondoshea mabala yote ambayo umeyaona kupitia ndoto. Huku ndiko kuutumikisha ulimwengu wa ndoto. Huku ndiko kupata mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Ukisikia tunataka tupate mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto, ni kupitia dua, ni kupitia kombe, ni kupitia waraka huu. Na hayo ndiyo maandalizi ambayo wewe watakiwa uyafanye. Na ukifanya maandalizi, kwa nini usifanikiwe? Mimi ninadhani utafanikiwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuna kawaida kila siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kudonoa donoa baadhi ya ndoto.
Na ikiwa wewe umeota ndoto zinazofanana na hizi tutakazozieleza, basi hiyo ndio tafsiri yake. Huna haja hata ya kumfuata shekhe ukamsumbue. Ni wewe mwenyewe kutazama, je, ndoto kama hizi mimi ninaziota? Kama kweli unaziota, basi tafsiri yake ndio hiyo. Sasa leo tutatazama alhayatu walhasharatu wa dawabul ardi. Mtu akilala akaota majoka, ndoto za majoka zinaotwa sana. Ukalala ukaota wale wadudu wengine wanaotambaa ardhini, mchwa, mende, jongoo, nge, wadawabul ardhi, na wale wanyama wa ardhini. Maana wapo watu wanaota wanakimbizwa na majoka, kuna wengine wanaota wameng'atwa na majoka, kuna wengine wanaota wamezungukwa na majoka, kuna wengine huota majumbani mwao kuna majoka, mwingine anaota joka kubwa linamkimbiza kila akigeuka liko nyuma yake tu. Kuna wakati mwingine anakimbia anaanguka, anasimama, anakimbia anaanguka. Ndoto kama hizi zinaotwa sana. Wapo wanaoota wamezungukwa na mende, wanatembelewa na mende, jongoo kibao wa ardhini. Kuna wengine wanaota wanakimbizwa na wanyama, anakimbizwa na ng'ombe, mwingine anaota akimbizwa na simba, mwingine akimbizwa na chui. Ndoto zote hizi huwa zinatukuliwa, zinawekwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Sasa leo tutaanza kutoa tafsiri ya hizi ndoto hizi. Tukianza na ndoto za majoka, Muhammad ibn Sirini katika Tafsirul Ahlam anasema ammal hayatu, ama ndoto zinazohusisha majoka, fa innaha a'da'u, hayo majoka unayoyaota hao ni maadui zako. Usije ukadhani ni nyoka. Hayo majoka unayoyaota kwenye ndoto hao ni maadui zako. Kwa nini ndoto ya nyoka tafsiri yake ni adui? Lianna ibilisa alayhi laana, kwa kuwa ibilisi aliyelaaniwa na Allah, shaitani huyu, tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kwenda kumdanganya baba yetu Adam kuukurubia ule mti aliokatazwa na Allah kuukurubia, alipotaka kwenda kumdanganya alijigeuza ibilisi akawa na umbile la nyoka, ndio akamfuata. Sasa huyu ibilisi, Mwenyezi Mungu anasema nini kwa upande wetu sisi kuhusu ibilisi? Allah anasema nini? Anasema inna shaytana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Kama ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Sasa ikiwa shaitani alivaa sura ya nyoka na huyu shaitani ni adui yetu sisi, ukilala ukamuota nyoka, basi huyo ni adui yako. Yawezekana ni adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini. Ni maadui ni wa aina mbili tu. Anaweza akawa ni adui yako wa kibinadamu. Kama sio adui yako wa kibinadamu, yawezekana akawa ni adui yako wa kijini. Inategemea tu huyo nyoka umemuota katika staili ipi, kwa sababu tafsiri inafuata staili uliyoota. Kwa hiyo tafsiri za ndoto hutofautiana kulingana na staili ambayo wewe umeota. Lakini wataalamu wa ndoto wanasema wa adawatu kulli hayatin, na uadui wa kila nyoka uliyemuota wewe, ala qadari azmiha wa sumiha, unatafsirika kulingana na ule ukubwa, kulingana na kile kiwango cha ukubwa wa yule nyoka na ukali wa sumu yake. Yaani kujua ni uadui wa aina gani, wa kiwango gani. Mtazame yule nyoka ukubwa wake, mtazame yule nyoka sumu yake. Ule ukubwa wa yule nyoka ule muota na ile sumu ya yule nyoka ule muota, ndio utajua kiwango cha ukubwa wa uadui ulionao wewe, ukali wa uadui ulionao wewe. Tazama ukubwa wa nyoka na sumu ya yule nyoka. Kama umelala umemuota nyoka mkubwa, basi hata uadui ulionao wewe ni mkubwa kweli kweli.
Ikiwa umelala ukamuota nyoka mwenye sumu kali kiasi kwamba akiachama hivi anarusha yale mate, sumu kali inaweza ikababua babua sehemu, basi hata uadui ulionao wewe ni uadui mkali kweli kweli. Yawezekana ni uadui wa kibinadamu au yawezekana ukawa ni uadui wa kishaitani. Na ndoto hizi tunaziota sana. Wangapi wanaota ndoto za nyoka? Wanyoshe mkono. Usiogope, maana mwingine anaweza kuogopa. Wewe usiogope. Kama unazo ndoto kama hizo, basi ufumbuzi wake kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kupatikana tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wetu huu wa 2026. Waqad takunu alhayatu sultana, lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza kulala akaota nyoka, tafsiri yake ikawa amemuota mtawala. Kama ni nchi inatawaliwa kwa minajili ya uraisi, kamuota rais. Kama inatawaliwa kisultani, kamuota sultani, mfalme. Kama waziri mkuu ndio anatawala kwenye nchi, basi umemuota waziri mkuu na watawala walioko chini. Waqad takunu alhayatu sultana, unaweza ukalala ukaota ndoto ya nyoka ikawa yule uliyemuota ni mtawala. Wakati mwingine nyoka ni mtawala, inategemea tu yule nyoka umemuotaje, ili tafsiri yake ije kwamba wewe umemuota mtawala. Na muendelee kufuatilia, mtakuja kuona tu. Waqad takunu zawjatun au waladun, unaweza ukalala ukaota nyoka, tafsiri yake ikawa ni mtoto wa kiume, tafsiri yake inaweza ikawa ni mwanamke wako unaishi naye. Kuna wakati mwingine ukiota nyoka pengine ni mtoto wako wa kiume au ni mwanamke unaishi naye, awe ni mkeo, awe ni mpenzi wako, awe yoyote ule unaishi naye, inaweza ikaja tafsiri hiyo. Tena wafasiri wa ndoto wakanasibisha tafsiri hiyo na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, baadhi ya wake zenu, sio wote, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, basi chukueni tahadhari na wao. Hamjawahi kuona mtoto kamuua mamake? Hamuoni kwenye mitandao? Kwa hiyo usishangae mtoto kuwa adui yako. Hamjawahi kuona mtoto kamuua mamake, mtoto kamuua babake, hamjawahi kuona? Sasa usishangae ukiota nyoka tafsiri yake ikawa ni mtoto. Unaweza ukaota nyoka tafsiri yake ikawa ni mwanamke. Hamjawahi kuona mwanamke anamuua mumewe? Wanafanya sana. Wewe ukienda kule Dar es Salaam nyumba nyingi ni za Wamanyema, wale kina mama tu wamebakia. Ukifuatilia historia, alikuwa na mume huyo, alitangulia mume wake tangulia kufa. So sasa kila alokufa hakufa kifo cha kawaida. Wale kina mama wale. Kamtanguliza mumewe, kabaki na nyumba yeye. Nyumba nyingi Kariakoo zilikuwa zinamilikiwa na wakina mama Kimanyema wale wanamiliki. Na haya yanatokea sana, na wala watu wasingiziki na mama. Mtume anasema a'da aduwika zawjatuka allati tudhaji'uka, adui yako mkubwa zaidi ni mkeo unayelala naye. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika zawjatuka allati tudhaji'uka, adui yako mkubwa zaidi ni mkeo unayelala naye. Yeye ndo anayekutandikia wewe, anakuwekea maji ya kuoga, anakuandalia chakula, akitaka kumaliza na kumaliza haraka sana. Wakati mwingine anakutilia ile sumu inayokumaliza taratibu, kwa sababu ukifa siku hiyo si hatahojiwa. Yeye anakuwekea sumu inakumaliza hata baada ya miaka 3. Sasa wakati mwingine unaweza ukalala ukaota nyoka, lakini ndoto ikatafsiri kwamba ni mtoto wako wa kiume, na kama si mtoto wako wa kiume inawezekana ni mkeo. Kuna uadui unaotoka kwa mtoto wa kiume. Kama sio uadui unaotoka kwa mtoto wa kiume, unatoka kwa mke wako. Inategemea tu huyo nyoka umemuota kwa staili ipi. Vitu kama hivyo vipo. Sawa sawa. Sasa ndoto kama hizi ni kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndoto kama ni ya kheri kwangu mimi, E Mwenyezi Mungu, nakuomba nikutanishe na hiyo kheri. Kama ni ndoto mbaya, e Mwenyezi Mungu, nakuomba uniepushie ubaya huo. Ndio dua tunayokwenda kuifanya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Lakini ndoto nyingine, maraa kaannahu qatala alhayya au nazaaha, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota anagombana na nyoka, anazozana na nyoka. Wapo watu wanaota wanagombana na nyoka, kashika silaha anataka kumpiga yule nyoka, yule nyoka naye anamvizia, ataka amgonge, anagombana na nyoka, nyoka kachachamaa kweli kweli. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema qatala aduwa, kuota unagombana na nyoka, tafsiri yake unagombana na adui. Yaani kwenye ndoto ukiota unagombana na nyoka, jua katika maisha yako ya uhalisia unapambana na adui. Inawezekana akawa ni adui wa kibinadamu au akawa adui wa kijini, unapambana naye katika maisha yako ya uhalisia. Hata kama wewe hujui, humjui huyo adui, pengine wewe unakuja kwenye dua hapa, unachukua kombe, unachukua dawa, halafu umekwenda kulala, unaota unagombana na nyoka. Sasa mapigano yako wewe ndio hizi dua hizi, dawa unazozichukua hapa, kombe unalochukua hapa, ndio mapambano yako wewe dhidi ya huyo adui wa kibinadamu au adui wa kijini. Unapambana naye. Unapambana naye kwa lipi? Kwa dua hizi, kombe hizi, dawa hizi. Sasa wafasiri wanasema fa in qatalaha, kwenye ndoto ikiwa yule anayeota anagombana na nyoka, ikiwa atamuua yule nyoka kwenye ndoto, dhafara biaduwihi, ni dalili ya kumshinda adui yake. Kama ni hizi dua zimekusaidia umemshinda, kama ni kombe zimekusaidia umemshinda, kama ni dawa zimekusaidia umemshinda. Wa in ladaghatuhu, lakini ikitokea kwenye ndoto yule nyoka anayegombana naye akamuuma, nala makruha min aduwihi, huyo muotaji atapata mambo mabaya kutoka kwa adui yake. Tena wakasema biqadri mablaghi nahsha, kwa kiwango cha namna yule nyoka alivyomjeruhi. Ikiwa nyoka alikujeruhi jeraha kubwa, basi madhara yatakayokufika ni makubwa vile vile. Ikiwa jeraha ni la wastani, basi madhara yatakayokufika pia ni ya wastani. Ikiwa jeraha ni dogo, pia madhara yatakayokufika ni madogo. Kwa hiyo utadhuriwa wewe kwa kadiri ya namna alivyokujeruhi yule nyoka. Sasa inategemea tu huyo adui yako huyo anakufanyia uadui wewe kwenye nini. Kama kwenye afya, madhara utakayopata ni kulingana na namna nyoka alivyokujeruhi kwenye ndoto. Kama ni kwenye uchumi, madhila utakayoyapata kwenye uchumi wako ni kulingana na ukubwa wa jeraha alilokujeruhi nyoka katika ndoto. Na hivyo hivyo kwenye biashara, hivyo hivyo kwenye ndoa, hivyo hivyo kwenye kazi. Sasa wapo watu wengi wanaota ndoto kama hizi. Kuna mwingine haoti anagombana na nyoka, bali anaota anakimbizwa na nyoka. Ni dalili kwamba uadui unakuijia kwa spidi, na inategemea yule nyoka anakuja kwa spidi gani. Kama spidi kali, basi uadui wa kibinadamu au wa kijini katika maisha yako ya uhalisia unakuja kwa spidi. Ikiwa yule nyoka anakuja kwa kujilazimisha, kwa kujivuta, spidi yako wewe ni kali, hiyo ni dalili ya kwamba unaelekea kumshinda huyo adui yako. Adui yako ni dhaifu. Na ikitokea nyoka amekung'ata kwenye ndoto, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi, sumu za kijini katika mwili wako. Inategemea ni sumu inayokwenda kudhuru kitu gani. Ndoto kama hizi zinaotwa sana. Sasa ikiwa tunaziota ndoto hizi, kama ni za kheri, Mwenyezi Mungu atukutanishe na hizo kheri, na kama ni za shari, Allah tuepushe na hizo shari. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Wa man raa hayata mayitan, na yeyote atakayelala Kisha ikamwijia ndoto akamuota nyoka, lakini nyoka yule kisha kufa. Unaweza ukalala ukamuota nyoka aliyekufa kabisa. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema fahuwa aduuhu, huyo nyoka alokufa ni adui yake. Yakfihi Allahu sharrahu, Mwenyezi Mungu amemkinga huyo muotaji na shari ya huyo adui. Kumuota nyoka ambaye kafa ni adui yako, lakini Allah amekukinga na shari ya huyo adui. Waman raa kaannahu malaka min sudil hayati al'idham, lakini ukilala ukaota umemiliki kundi la majoka, kundi kubwa la majoka unalimiliki wewe, umeyafuga majoka yako nyumbani kwako, au umeyatia kwenye sanduku majoka unayafuga. Wafasiri wa ndoto wanasema qada aljuyusha, huyo muotaji atapata nafasi ya kuliongoza jeshi, atakuwa amiri jeshi. Wanala mulkan adhima, na huenda akapata ufalme mkubwa. Kuota unafuga majoka wewe, unayamiliki yale majoka, wala hayakutishi wala hayakubabaishi. Wewe utapata fursa ya kuongoza majeshi na utapata ufalme mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inategemea huyo nyoka umemuota kwa staili ipi. Mbaya ukimuota ukamhofia, au yuko katika hali ya uadui unagombana naye, au anakukimbiza, lakini haumuogopi, umemfuga, unammiliki, yuko chini ya mamlaka yako, huo ni ufalme huo. Tunaelewana eh? Ikiwa ndoto hizo ni za kheri, Allah tukutanishe na kheri hizo. Amin. Na kama ni mbaya, Mwenyezi Mungu atuepushe na ubaya huo. Amin. Waman adkhala hayatan baitan, na yoyote atakayelala akaota amemuingiza nyoka kwenye nyumba yake, yani anaingia na nyoka kwenye nyumba yake, yeye ndiye aliyemuingiza. Makara bihi aduuhu, atafanyiwa vitimbwi na adui yake huyo mtu. Ikiwa wewe unaota unamuingiza nyoka ndani ya nyumba yako, utafanyiwa vitimbwi na adui. Sio ndoto nzuri hiyo. Waman raa annahu akhadhaha, na ikiwa amelala akaota amemshika nyoka, hamuogopi, kamshika kwa mkono wake, fa innahu yasiru ilayhi malu min aduwihi fi amni, atapata mali kutoka kwa adui yake kwa njia ya salama. Yani kama kuna adui yako unamdai au unataka kupitishie jambo lako lenye manfaa, umelala ikakuijia ndoto kama hii, umemshika nyoka wewe, utapata mali kutoka kwa adui yako kwa njia ya amani. Na wafasiri ndoto hii wameitafsiri kupitia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Nabiullahi Musa alipotupa fimbo yake, ile fimbo ikageuka ikawa nyoka mkubwa. Musa akaingiwa na hofu, Allah akamwambia khudhaha wala takhaf, mchukue huyo nyoka usimuogope, sanuiduha sirataha alula, tutamrudisha alivyokuwa mara ya kwanza. Musa akamshika yule nyoka, pale pale nyoka ikabadilika ikawa fimbo. Na hii fimbo ilikuwa ni ufalme mkubwa, ulikuwa ni muujiza mkubwa kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema, wewe ukiota unamshika yule nyoka haumuogopi, basi utapata pesa wewe kwa njia ya amani, tena kutoka kwa adui yako. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi tunamuomba Allah atujalie kheri hiyo. Na kama ni ndoto ya shari, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hiyo shari. Lakini waman raa annahu qatala hayatan ala firashihi, ikiwa mtu amelala akaota amemuua nyoka kitandani kwake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Kama we ni mwanamume umelala umemuota nyoka yuko kwenye kitanda chako, ukachukua silaha ukamuua, kama unaye mke, mke atakufa. Na kuna wafasiri wengine wakasema na kinyume chake ni hivyo hivyo, mwanamke akilala akamuota nyoka kwenye kitanda akamuua, mumewe atakufa. Na hii ilishawahi kutokea miaka kama 4 hivi. Mwanamke alikuja akasema, mimi nililala nikaota hivyo, kweli mume wangu alikufa miaka 4 iliyopita.
Kuonyesha kwamba ndoto hizi jamani huwa zinasema kweli. Waman raa fi unuqihi hayya, na yeyote atakayelala akaota shingoni kwake kuna nyoka kajiviringa, faqata'aha thalatha qita'i, akamkata vipande vitatu akiwa shingoni, vipande vitatu. Talaqa imra'atahu thalatha, ndoto hii inabashiri atampa mkewe talaka tatu, kumkata nyoka vipande vitatu akiwa amejiviringa kwenye shingo yako. Kama wewe ni mwanamume utampa mwanamke talaka tatu. Ni sawasawa na kuota umeng'atwa na nyoka sehemu zako za siri. Kama wewe ni mwanamume mkeo kachepuka, kama ni mwanamke mume kachepuka. Kuota umeng'atwa na nyoka sehemu za siri. Alimuradi ndoto zinazohusisha nyoka kama haikupendezi inabashiri uadui. Sasa ndoto kama hizi zinaotwa sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri tunazoziona kupitia ndoto, lakini atuepushe na shari tunazoziona kupitia ndoto. Siku ya leo kwa sababu muda umekwenda, tutakomea hapa. Sasa tunakomea hapa, lakini zoezi linalofuatia ni la kwenda kumshika yule mnyama, yule ng'ombe. Tunamchinja kesho baada ya dua. Mshike ng'ombe, na ni vizuri mshike kichwani kama humuogopi. Nuia, e Mwenyezi Mungu, nakuomba mfanye mnyama huyu awe ndio kafara ya matatizo nilionayo, na unaanza kutaja matatizo yako. Kisha tukirejea hapa tunakuja kugawa zile nyaraka za kulalia, tunaingia moja kwa moja katika dua. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.